Kama mnavyoona mvua inanyesha, hiyo ni ishara ya ushindi. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, na kikosi changu kiko imara angani, nchi kavu na hata baharini, mtawapata wako, na sisi tunabeba tu. Pale mwaka juzi tulicheza bila kiatu, safari hii tumevaa kiatu, tutashindwa kweli? Hamna hiyo, hamna. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimeshukuru sana wananchi wa Magarini pia kwa kujitokeza kwa wingi, na bado wengi tunawatazamia kukutana nao huko mbele tukiwa katika msafara. Ajenda yangu kwa watu wa Magarini kwanza imecheleweshwa. Saa hizi tungekuwa na chuo cha madaktari KMTC kule Shakadulo, lakini unfortunately yaliyotokea yamechelewesha huo mradi. Pia vile vile tulikuwa tuwe na Agricultural Institute kule Ramada, huo mradi pia umecheleweshwa. Na pia tulikuwa ni tuwe na Sports Academy pale Galukani karibu na Galana Teachers Training College. Hiyo ni miradi ambayo imecheleweshwa, na kuna miradi mingi. Merkebuni Primary kuna 4 classrooms zimechelewa.
So mimi nafurahi kwamba Harry Kombe, Mheshimiwa Harry Kombe sasa leo amepewa tikiti yake na IEBC ya kugombania officially kugombania kiti cha Magarini. Na kama serikali ya broad based ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto na Raila Odinga, sisi tumeamua kwamba mgombeaji wetu atakuwa huyu Mheshimiwa Harry Kombe ambaye ndiye tunataka awe mbunge wa Magarini. Tumpatie fursa ingine tena yeye amalize kazi zake kwa huu mwaka, yale ambayo watu wa Magarini wamekosa kwa hii miaka kama miwili, kama mwaka mmoja amekuwa nje, apewe fursa amalize. Na tunataka kuitisha wale wafuasi wetu wote wa chama cha UDA, chama cha PA na vyama vingine tanzu vyote vile vya Kenya Kwanza na Broad Based, vyote vingie katika uwanja huu kumtafutia Harry Kombe kura. Na sisi tutakuwa hapo kwa hali na mali. Na hii kampeni itakuwa the mother of all battles. Jukumu letu sisi kuwa convince katika hii campaign period, kuwa convince wale warudi. Na hiyo ndio we are prepared to do. Kila mtu ambaye ameudhika, amefanya hivi, tutaongea nao polepole. Sisi siasa ni kuongea. Tutaongea nao polepole warudi, tumpatie Mheshimiwa Harry Kombe nafasi nyingine ya kurudi katika kiti hiki na afanyie watu wa Magarini kazi. Na hata wale ambao wameenda kule wameenda. Sisi pia tunajua Harry Kombe ako na ushawishi mkubwa Magarini, na watu wa Magarini wanampenda, na wale ambao wako na ati-ati wataona kura ya itakayopigwa Novemba kwamba Harry Kombe bado ako na ushawishi mkubwa hapa.
For me, it's inspirational. And also, I would like for that little girl in Adu, yeah? She's in school and she's never seen a female leader. She only thinks that the female leaders wako pale tu, wanaonekana kule on the TV kule toka huko mbali. From here, I want to be inspiration for that little girl. Some 20, 25 years from now, she's going to say, I was watching TV one day, nikamuona Sarah. I knew that I would want to be like her one day. So they can also do it, if I can do it.
We'll have a total of 10 candidates for the by-election. On Tuesday, all the candidates, we expect to meet all the candidates here to do what we call a harmonization of the campaign schedule. Okay? So each of them will bring all their campaign schedule. We harmonize them so that they don't clash when they are out there campaigning.